Mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 ambaye ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa hayupo nyumbani usiku wa kuamkia jana. Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi amesema jana Desemba 25, 2024 kuwa tukio lililotokea saa 1 asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Muhammad. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi alitumia njia ya simu kuwasiliana na waandishi wa habari kuweza kutoa taarifa hiyo kuhusiana na mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa yupo nyumbani usiku wa kuamkia jana. Kamanda George Katabazi anazungumza na waandishi wa habari.
Ameuawa na watu walio ambao hawajulikani, lakini tunashikilia huyu Kevin Gilbert, lakini amtumia mwingine ambaye naye tunaendelea kumtafuta. Lakini kiufupi kwamba ili tukio limetokea tarehe 25, ilikuwa ni majira ya amegundulika tarehe 25 mwezi wa 12 2024 majira ya asubuhi, baada ya mzazi wa mtoto huyo mama kutoka matembezini na kukuta mtoto wake ameuawa. Lakini kabla ya kuondoka, huyo mtoto aliachwa chini ya uangalizi wa huyu Kevin, na walipofika wakakuta Kevin hayupo, lakini mtoto ameuawa kupigwa kitu kizito, kwa hiyo kichwani, na kuendelea kumshikilia huyo mtoto na kuangalia chanzo sasa ni nini. Kevin ni marafiki, yani ni kwamba ni watu ambao wanafahamiana na mama wa mtoto, mtu anayemfahamiana. Huyu ni bodaboda, dereva wa bodaboda. Ni Ilazo maeneo ya extension. Chanzo hasa tunaendelea kuchunguza, ndio maana tumemshikilia huyu Kevin kuweza kujua hasa ni nini, kwa sababu yeye ndiye aliyekabidhiwa mtoto huyo na huyo mtoto amekuta ameuawa. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza hasa chanzo ni nini. Waliondoka kwenda matembezini, kwa hiyo walimwacha hapo, kwa alikuwa ameondoka kwa ajili ya matembezi.
Okay.
Kwa hiyo walimuona huyu Kevin Gilbert ni mtu mzima na ni mtu ambaye alikuwa ameshamzoea, kwa hiyo walimwacha naye akiwa kwenye mikono salama.